Tayib, hadithi nyingine kwenye nukta hii ya watawala madhalimu kuwasubiria ni hadithi ya Abdullah bin Mas'ud vile vile, rawahu al-Bukhari. Qala radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innaha satakunu ba'di atharatun. Sikiza hadithi hiyo. Wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasulullah kayfa ta'mur man adraka minna dhalik? Qala tuadduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Alhadith. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam innaha satakunu ba'di atharatun, kwa hakika jambo lilivyo utatokea baada yangu mimi ubinafsi wa kujilimbikizia mali, kama wanavyoeleza shurah alhadith. Utatokea baada yangu mimi ubinafsi wa kujilimbikizia mali, yani kwa watawala. Watapatikana watawala baada yangu, zama za baadaye huko, watakuwa wabinafsi mno, wanajilimbikizia rasilimali za nchi kwenye mambo yao binafsi. Watatokea hao. Wengine katika ulama wametafsiri athara kwa maana ni watu ambao watakuwa na upendeleo na ubaguzi katika mgao wa rasilimali. Kuna watu watapewa sana na watasogezwa karibu na wao, na kuna wengine katika raia hawatopewa na watawekwa mbali. Watakuwa hawana mizania, hawaoanishi mambo ya raia wao, ni watu wana upendeleo. Hiyo ndiyo maana ya atharatun kama ilivyofasiriwa na Imam al-Allama Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen kwenye vitabu vyake kadhaa na wanawachuoni wengine muasirin. Satakunu ba'di atharatun, patakuwa na huo binafsi na huo upendeleaji, wa umurun, na mambo mengine mengi tu, tunkirunaha, ambayo mtayapinga nyinyi, ai la tuwafiqunahum alaiha, nyinyi hamtowaafiki hao watawala katika mambo hayo. Mkitazama mwaona hasa, mbona kama jambo haliendi sawa, mbona katika nukta hii kama vile hawatendei haki hawa watawala. Watakuja watu kama hao. Sasa angalia muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii ndiyo tofauti ya manhaj ya ahli sunna na manhaji ya makhawariji na wanaharakati. Wao katika jambo kama hili wanatumia akili zao kutibu tatizo. Haya, mtawala ni mbadhirifu, mwizi pengine wa rasilimali za nchi, mbinafsi, ana upendeleo, na mfano wa haya yamebainika kwa mtawala wetu. Sasa tufanyeje? Ndio tuandae maandamano? Na wauliza sasa, ndio tuandae maandamano na fujo katika miji? Tuweke migomo sasa? Madaktari gomeni, hakuna kutibu mtu. Jamani, watu watakufa, wacha wafe, hakuna kutibu. Walimu goma, sijui watumishi gani goma, polisi acheni silaha, tupa silaha, hakuna kulinda, wacha nchi bakie bila ulinzi. Kwa nini? Mtawala huyu atendi haki. Ndio hivyo. Haya ni majibu ya makhawariji na wanaharakati. Wao ndio majibu yao haya mepesi tu. Wenyewe wanaona kwamba yanasaidia mambo, lakini kiuhalisia kwa tulivyoona mambo mengi katika ulimwengu wa sasa, majibu haya mepesi yameharibu mambo. Mtume akaulizwa, qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah, kaifa ta'mur man adraka dhalika minna, ni kitu gani unamuamrisha yule ambaye amelidiriki jambo hilo miongoni mwetu? Sasa kuna mtu katika sisi kakumbana na watawala kama hao, wamuamrisha nini, afanyeje? Ha? Nyie mwategemea mtume katoa majawabu gani? Fanyeni maandamano, ingieni msituni, mtoeni, mng'oeni au gomeni. Haya si ndio tunayoyafanya sisi? Na baadhi ya Waislamu wengine wenye kuitwa mashehe wanalingania mambo haya. Mtume akasema tuaduna alhaqqa alladhi alaykum, i wallah, mtaitekeleza ile haki iliyo juu yenu kwa mtawala wenu. Ikiwa kama ana haki zake mtazitekeleza, mtamtii, mtamtekelezea haki zake za kumheshimu na kumsikiliza. Haya, yale tuliyodhulumiwa sasa itakuwaje? Anasema Mtume alayhi salam, watasaluna Allah alladhi lakum, na nyinyi mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ile haki yenu. Hebu angalia haya mafundisho ya Uislamu.
Ni mafundisho yenye kuutumikia umma kwa miaka mingi sana. Ni mafundisho yenye rahma na yaliyopima maslahi makubwa sana. Wewe unaweza kuona kama haya ni majibu ya uoga hivi, lakini maslahi ya watu yako hapa. Ni kutekeleza haki za hawa watawala madhalim na kumuomba Allah haki zetu, kwa sababu huo utawala anautoa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo alimweka pale, hashindi kumuondosha kwa namna ambayo itakuwa ina maslahi na waja wake. Na tuna mifano mingi kwenye miaka mingi katika dual zilizotangulia daula za Kiislamu, namna Allah alivyowatetea raia wema kutokana na watawala madhalim kwa namna ambayo wao wenyewe hawakutarajia. Wakaondoka madarakani watawala wale kwa njia za ajabu kabisa, tena wakati mwingine ghafla, bali pana wengine wakauzwa na watu wao wa karibu. Nyinyi mnajua historia, pana watawala wamepinduliwa na watoto wao wa kuwazaa, wakawapindua wazazi wao. Pana watawala wamepinduliwa na wale askari wao watiifu, wale walinzi wao wa karibu ambao siri zao wanawapa, wale wale wakachoka. Sasa hii too much, mzee anakoenda sasa anaharibu pindu. Kija asubuhi amkuta mwingine, ambia mzee ingia pale unywe juisi, hili jambo hebu liache kwanza, kale fruti kule, jambo la mtu mwingine hili. Wangapi? Ndio haya maneno na maslahi yakapatikana makubwa bila umwagaji wa damu, nchi isiharibiwe wala mali za watu zisipotee. Akaja mtu mwingine akaendeleza jambo. Haya mambo haya yanatokea na maslahi yake yanaonekana. Maulama wa Ahlus Sunna wameyazungumza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyatolea hukumu huko wakati wake alayhi salatu wassalam.